Kubwa. Kaa shehe hapo.
Kaa kaa kaa.
Kaa bwana ufalme wako bwana.
Kaa kaa kaa, mimi nitakaa. Kwa heshima yangu, kaa.
Ah, jamaa.
Pana vitabu vya dini hapo. Wewe ukikaa unapata baraka. Hapa unaondoka umesafishika.
Kweli.
Hapa hizo Hizbun Nasr zinakuwa sawa sawa, na kuna kitu kinaitwa Uridul Latif na kuna kitu kinaitwa Hizbul Bahari. Hiyo ungekupiga kama mtu anakuchezea, basi hatuweza tena kukuchezea, atakuheshimu.
Ndio unipe shehe.
Basi hiyo unapata inaitwa Allahumma ya Allahu ya Aliyu ya Adhim ya Halim anta rabbuna wa ilmuka hasbuna.
Nashukuru sana. Ah.
Kwa hiyo wewe una vyako, lakini hapo unapikwa, ukiondoka Doto unakuwa mwingine inshallah, na utafika mbali.
Na
Mimi utabiri wangu siku nyingi nawaambia ndugu zangu, yule kijana toka mwanzo sema atafika mbali sana na Mungu atamfungulia sana.
inshallah sana Amina shehe malizia.
Unapambana wewe na vijana wenzako, lakini nimependa staili yako.
Amina.
Mungu atakusaidia, atakujalia kheri, na unaipenda nchi yako, yaani mzalendo wa kweli.
Amina shehe malizia. Amina shehe malizia. Umeona mwana
Kuna watu wana act uzalendo na kuna watu wazalendo wa kweli.
umeongea neno la muhimu kweli shehe malizia. Mimi niko kwenye damu na mimi nimeanza mwenye uzalendo wangu.
Alhamdulillah.
Lakini kuna watu baada ya kutuona sisi nao wanaiga.
Kipaji kipaji.
Umeona? Inshallah sana kwa dua zako. Umesikia kazi wenye mji wao wao ndani ya Zanzibar kwa Dr. Hussein Mwinyi. Yaani mimi ni mzalendo wa kweli, nimeanza kuhamasisha ndio wengine mkafata, lakini si tuko kimya. Lakini nyie leo mnataka kutupiga teki, kujifanya mna Mungu wewe. Shehe malizia, nipe dua ni furahi nipate ulinzi wako.
Allahumma iftah lana futuha al-arifin, futuha al-anbiya'i wash-shuhada'i wal-mursalin.
Amin. Amin.
Allahumma anfa'na bimahabbatihim wa amdadna bimadadihim wa as'adna bisa'dihim wa'tuf alayna qalba ustadhina wa kafata mashayikhina wanshurna fi zumratihim wa tahta liwaihim fi dunya wal akhirah.
Amin. Amin. Amin.
Allahumma la tad'a lana dhanban illa ghafarta wala hamman illa farajta la aiban illa satarta wala maridan illa shafaita wala hajatan illa qadaytaha wa yassartaha ya rabbal alamin.
Amin. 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 Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin.
Amin. Ah, shehe, nashukuru sana.
Asante sana.
Ibada hii kubwa sana. Wengine wanakuja kwa kuomba hii.
Asante sana. Na sana.
Tena wanaweka booking.
Wanatoka Marekani kila mimi naenda, juzi nilikuwa San Francisco.
Juzi ulikuwa San Francisco,
Nilikuwa pale California.
California,
Nimekaa nimezunguka mwezi mzima, nilikuwa Atlanta, Georgia.
Atlanta, Georgia. Umezunguka mwezi mzima.
Nimemaliza pale, nimeenda zangu Washington Seattle, nimekuja Washington DC, nimemaliza Delaware kwa huyu Joe Biden nyumbani kwao.
Kote huko
Kwa dua tu.
dua.
Kazi yangu ni dua tu.
Nasikia jamani.
Na nimeanza kufanya dua na umri wa miaka 6 bila kusoma popote.
Miaka 6.
Sijaenda madrasa mpaka leo.
Nimekutana na wenyewe watu wa Mungu, Mitume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wasomi hai ile naipenda sasa mimi sikusoma.
Wasomi hai. Unaona? Shehe wangu ananiambia kusoma. Kaanza kusoma dua na miaka 6, hajasoma chuo chochote kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Sasa nyie nichezeeni. Umeona ninavyopendwa? Yaani fursa hii mtu mwingine unaingia kwa hela nyingi, unamwambia shehe tunagawana nusu utajiri, nipe dua hiyo ulompa Doto Magari. Lakini mimi nimepewa bure. Acheni na maokoto juu, nimechukua milioni 2 ndogo.
Na maokoto kapewa.
Saa hizi jua la saa 10 Zanzibar. Alipangalo Mungu hawezi kulipangua. Narudia tena dua hiyo, unakuja kwa apartment na unalipia. Unamwambia shehe tugane nusu utajiri, nipe dua Doto Magari. Hiyo uingiwi na mtu yoyote, atoingia anazulika yeye.
Isatambui inabidi aje kwenye dua.
Haya Isa, nakukutanisha na watu wakubwa. Baadaye unaanza kusema wewe unanifunza mimi maisha. Unaona? Shehe anakukubali, anakupenda, uje huku Zanzibar. Watu muhimu hao wanakupenda kwa sababu na wewe mtu wa ibada. Nakukutanisha kwa mtu mwingine mkubwa huyu Isa. Leo kesho tena usije ukanizunguka. Haya. Shehe anajenga jenga na maujenzi na vitu vingi, na wewe tunakujua msimamizi. Wewe Isa si tajiri, wewe ni msimamizi. Kwa hiyo nakupa laini kwa shehe. Wewe unasimamia simamia. Baadaye tena unatugeuka. Maana mimi sijajuaga yupo tajiri, wewe ni msimamizi wa ujenzi, majengo huko Tegeta Nyuki. Shehe naye mkorofi, nipe ibada yangu. Shehe anapenda kutuchokoza. Wewe Isa hujafikia utajiri, unaona uko wafalme. Kwa hiyo nitakukutanisha na watu wazito wakupe nini wenyewe connection, huo unasimamia ujenzi. Kwa sababu wewe bado ni msimamizi. Na akaniambia yule msimamizi wako kwenye mitandao yupo, ni mwaminifu.
Asante sana.
Shehe, Mungu akuweke akupe maisha marefu, dua langu hilo tu.
Barakallahu fik. Amin. Amin. Asante sana, asante. Karibu Zanzibar.
Asante sana. Asante sana.
Asante sana. Nimefurahi sana.
Nimefurahi shehe. Kwanza umeniheshimisha, wamenifuata kule hotelini Doto unaitwa, nikasema hata lazima niende.
Wallahi. Kabisa. Umeingia na mguu mzuri. Maana kuingia tu upate dua kwanza.
Mguu mzuri.
Alafu utabahar katika nchi yako.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Amne.
Amne njoo baraka hii.
Mtoto wangu, njoo mama, njoo.
Ah.